Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ukisoma kwa Kiingereza inaeleza vizuri zaidi. Anasema hivi, now if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you'll be my treasured possession. Although the whole earth is mine. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna namna ambavyo mtu anaweza akawa kitu cha thamani sana mbele za Mungu kama ameitii sauti ya Mungu na kama ameshika agano la Mungu. Kushika agano la Mungu maana yake ni kwenda sawasawa na makubaliano yako na Mungu yaliyoko kwenye neno la Mungu. Huko ni kushika agano lako na Mungu, kwenda sawasawa na vile Mungu amesema kuhusu wewe. Huko ni kushika agano la Mungu. Lakini kuisikia sauti ya Mungu wote tunajua ni kulisikia neno lake na kuweza kulifanyia kazi. Hiyo ndiyo maana ya kulisikia neno la Mungu kweli kweli. Sasa ujumbe wangu wa leo unasema wewe ni tunu na thamani yako ni kubwa sana. Unatoka kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Tunu ni kitu gani? Tunu ni kitu cha thamani ambacho kinapewa kipaumbele, kinaheshimika, lakini pia thamani yake ni kubwa sana, lakini pia kitu ambacho kinang'ang'aniwa na watu wengi sana. Mfano wa tunu ni kama dhahabu au kama madini. Ukiangalia kwenye hii thumbnail ambayo nimeiweka, kule nyuma kuna picha ya kama mtu ameshikilia dini linalong'aa sana. Ni kama dhahabu ile. Sasa kitu cha thamani, sifa za kitu cha thamani kinavyokuwa, kitu cha kwanza huwaga kinang'ang'aniwa na kila mtu. Kitu cha thamani huwaga kinapendwa na kila mtu. Maana yake kila mtu akikiona anavutiwa nacho. Ni sawa na wewe ukiyaona madini leo utakavyoyakimbilia. Ni kwa sababu ni kitu cha thamani. Kwa hiyo Mungu anapokufanya wewe kuwa tunu, anakufanya kuwa mtu wa kuvutia. Watu wote watakapokuona watatamani tu kuwa na wewe. Unajua kuna ile ulishawahi kukutana na watu ambao wanatamani tu kuwa around you, hata kama wewe huwajui, basi tu mtu anasema tu yani mimi nimejisikia tu wewe rafiki yangu. Kwa lugha nyingine, unapokuwa tunu, thamani yako inakuwa kubwa kiwango ambacho watu wanavutika kuwa karibu na wewe kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Nataka nikwambie, madini hata kama huyapendi, ukiyaona lazima yanakuvutia kuyachukua tu. Yanakuvutia kuyasogelea hata kama huyapendi. Unapokuwa tunu kwa Mungu, kuna mifumo ya automatic inatengenezwa ndani yako ili watu waweze kuvutiwa na wewe, wawe wanakupenda au hawakupendi, unajikuta tu umeshawajaa moyoni, umewashiba moyoni. Ukiona hiyo dalili, maana yake Mungu amekufanya kuwa tunu. Lakini sifa ya pili ya tunu, tunu huwa inalindwa kwa gharama yoyote. Nimewahi kushuhudia watu wanasafirisha madini, wanalindwa kwa mitutu ya bunduki. Yaani madini yanalindwa kuliko unavyofikiria. Ukienda maeneo ambayo kuna madini, huwaga wanawekaga uzio mkubwa. Nenda kwa mfano Merelani huko Arusha, utakuta kuna uzio mkubwa umewekwa na kuna walinzi, tena wanajeshi wanalinda mipaka yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madini hayatoki. Sasa wewe unapokuwa tunu, ulinzi wako unakuwa ni mkubwa. Mungu anaachilia ulinzi usiokuwa kawaida katika maisha yako kwa sababu wewe ni tunu yake. Kama sisi wanadamu tunaweza tukalinda madini kwa gharama yoyote, je, si zaidi Mungu anayetusema sisi kuwa ni tunu yake? Maana yake atatulinda kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo unapokuwa tunu kwa Mungu, unalindwa na nguvu za Mungu kuliko unavyofikiria. That means hakuna adui anaweza kukugusa kwa namna yoyote. Hakuna shetani anayeweza kukuletea chokochoko kwa namna yoyote, kwa sababu wewe ni tunu ya Mungu na kwa sababu wewe unalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, unapokuwa tunu, watu wanaanza kukung'ang'ania. Unapokuwa tunu, dimandi yako inaongezeka. Nikisema dimandi inaongezeka, maanake watu wanaokuhitaji wewe wanakuwa wengi. Thamani za watu huwa zinashuka pale ambapo kuhitajika kwao kunapungua. Ukiona mahali hauhitajiki, na thamani yako huwa inashuka. Pata picha kama una mpenzi wako au una mke wako au mume wako.
Inapofika wakati ambapo hakuhitaji, huwa hawezi kukuthamini. Hata ukimpatia, hata ukiomba hela hakupi, kwa sababu thamani yako imeshuka. Tafsiri yake ni kwamba hauendelei kuhitajika tena. Lakini yule anayehitajika sana, thamani yake kwa huyo mtu huwa inakuwa kubwa. Na kwa sababu thamani huwa inakuwa kubwa, kila ambacho hicho kitu mtu anakihitaji huwa anapata. Mtu anapata hela, unaweza ukashangaa mtu anahonga hata milioni 100 kwa ajili ya mwanamke kwa sababu anampenda. Anaweza akahonga hata gari kwa sababu thamani ya yule mwanamke kwake ni kubwa. Kwa hiyo ukikuta provision imepungua kwako, tafsiri yake ni kwamba thamani yako imepungua. Tafsiri yake wewe sio tunu kwa huyo mtu. Unapokuwa tunu kwa mtu, maana yake yuko tayari kukugharamia kwa chochote. Kuna watu wako tayari kugharamia mitambo mikubwa ya gharama kubwa ili waweze kuyafukua madini yalipo. Mungu anapokufanya kuwa kitu cha thamani, thamani yako huwa inakuwa kubwa sana. Kwa kuwa thamani yako ni kubwa sana, dimandi yako pia huwa ni kubwa. Watu wengi watakuhitaji, taifa litakuhitaji, nchi yako itakuhitaji, familia yako itakuhitaji, ofisini kwako watakuhitaji. Usipokuwapo ofisini, kila mtu atasema huyu jamaa yuko wapi? Tunamtaka huyu jamaa kwa ajili ya kufacilitate kitu fulani, kwa sababu thamani yako imeongezeka, kwa sababu Mungu amekufanya kuwa tunu. Ninakuombea katika jina la Yesu, hebu Mungu akufanye kuwa tunu ili thamani yako iongezeke. Thamani yako inapoongezeka, dimandi yako inaongezeka. Dimandi yako inapoongezeka, uchumi wako unakuwa, provision yako inaongezeka. Riba katabashike katika jina la Yesu. Nataka nikwambie wewe ni tunu. Mungu amekufanya kuwa tunu. Kama utaisikiliza sauti ya Mungu, wewe utakuwa ni tunu. Mungu atakuinua, Mungu atakupatia watu watakao kung'ang'ania. Katika jina la Yesu, Mungu akufanye kuwa tunu. Akufanye kuwa tunu siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu akikufanya kuwa tunu, watu watakupenda hata kama hawakupendagi siku nyingine. Unapobadilishwa status na kuitwa tunu ya Mungu, watu watajikuta wanakupenda wewe, kwa sababu wanachokipenda ni kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Ni ile status ya utunu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Wewe ni tunu katika jina la Yesu. Ninakutangazia tena, nasema wewe ni tunu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Thamani yako ni kubwa mno, hautakiwi kujidharau hata kidogo. Thamani yako ni kubwa mno, thamani yako ni kubwa mno. Wewe ni tunu kwa Mungu. Kwa mujibu wa andiko la Kutoka 19 mstari wa 5, ukiisikiliza sauti ya Mungu na kuzishika amri zake na kushika agano lake, wewe utakuwa tunu kwa Mungu. Utakuwa na kipaumbele kuliko wengine. Utakuwa na kipaumbele kwa Mungu kwa sababu wewe ni tunu yake. Katika jina la Yesu. Namuona tunu mmoja ambaye Mungu anamuinua mahali hapa, ambaye watu wanaanza kumng'ang'ania, ambaye dimandi yake inaongezeka katika jamii, ambaye watu wanaanza kutamani vile alivyo, ambaye anapata marafiki kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambaye Mungu anampa neema ya kuwa kitu bora sana katika nchi, ambaye taifa litamtegemea, ambaye kanisa litamtegemea, ambaye familia itamtegemea, ambaye watu watamtegemea, kwa sababu thamani ya utunu imewekwa ndani yake na Mungu mwenyewe. Ninakuona sasa unabadilika na kuwa tunu. Unakuwa tunu kwa mume wako, unakuwa tunu kwa mke wako, unakuwa tunu kwa familia yako. Familia inaanza kukutegemea sasa, unaanza kuto kufanya maamuzi kama wewe haupo, maana unabadilishwa na kuwa tunu. Kuna watu ambao walichezewa sana, thamani zao zilipotea katika familia. Mungu anarejesha thamani yako siku ya leo. Unabadilika, unaanza kuwa tunu. Watu wanaanza kutamani kuwa karibu na wewe. Watu wanaanza kutamani kukupatia madili. Watu wanaanza kutamani kukupatia connection. Watu wanaanza kutamani kukupatia fursa. Watu wanaanza kutamani kukupatia kazi za kukupa hela, maana wewe umekuwa tunu. Maana wewe unabadilishwa kuwa tunu siku ya leo. Ukawe tunu kwa jina la Yesu. Wewe ni tunu kwa jina la Yesu. Ukawe tunu na kitu cha thamani mbele za Bwana. Ukawe tunu na kitu cha thamani katikati ya mataifa. Mungu anapokufanya kuwa tunu katikati yake, ndio anakufanya kuwa tunu katikati ya mataifa. Maana ukiwa tunu kwa Mungu, watu watakukubali tu. Ukikubaliana na Mungu, watu watakukubali tu. Hata maadui zako watabadilika kuwa marafiki zako, maana umekuwa tunu kwa Mungu. Ukawe tunu kwa Mungu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninakuombea ukawe tunu, ukawe kitu cha thamani, ukawe kitu kinachopendwa na watu, ukawe kitu kinachotafutwa na watu, ukaite watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Madini huwa yana tabia ya kuita watu kutoka mbali ili waje kuyachukua. Na wewe kwa sababu Mungu anakubadilisha status yako, unakuwa tunu. Utaita watu kutoka mashariki, utaita watu kutoka magharibi, utavutia watu kutoka kaskazini, utavutia watu kutoka kusini, nao watakuja kwako, watakuletea fedha, watakuletea vitu vya thamani. Katabaseke katika jina la Yesu. Na uwe tunu siku ya leo, uwe tunu, uwe kitu cha thamani. Popote unapopita thamani yako iongezeke. Watu wasikudharau tena, waliokuwa wanakudharau hawatakudharau tena, maana wewe ni tunu ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakubadilishia jina sasa. Kuanzia leo katika ulimwengu wa roho utaitwa tunu, utapendwa na watu wengi. Waliokuchukia watabadilika na kuwa marafiki zako, waliokuwa wanakukimbia watakukimbilia, waliokuwa wanakutukana sasa watakuheshimu katika jina la Yesu, maana wewe ni tunu. Rapata sekete bayata. Kwa kuwa wewe ni tunu, Mungu atakulinda na kukuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Ukihitaji maombi na maombezi, nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725, 0621 029 725. Naitwa Mwalimu Ezekia Chavala, ni mwalimu wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Siku yako imebarikiwa, ukawe tunu siku ya leo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.